Haleluya! Namshukuru Mungu for siku nyingine ya pili ambayo ametupa kwenye mfululizo wetu wa semina ambayo ni kwa ajili ya wanawake walioolewa, na kichwa cha somo kinasema namna ya kushinda changamoto kwenye ndoa. Na wakati tunaanza semina jana, tunamshukuru Mungu ametupa neema na tulijifunza kitu kizuri sana ambacho kinaitwa mtazamo, namna ambavyo mtazamo unaweza ukaleta changamoto na namna ya kutatua. Sasa kama nilivyokwisha kusema, leo nataka tuingie kwenye kitu kingine ndani kidogo ambacho kimekuwa na yenyewe ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa. Na wakati ninaomba namuuliza Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nijue ni upande upi ambao umekusudia nikae, yani upande upi ambao unataka niongelee. Kuna kitu kimoja nikakumbuka ambacho nilijifunza muda mrefu kidogo, ya kwamba unapoamua kupendana na mtu na unaamua kufunga naye ndoa na uishi naye, Na unapoamua kuishi na huyo mtu, wanasahau kwamba ndoa, au wengine labda hawafahamu kabisa, especially labda wanandoa wapya, kwamba ndoa ni zaidi ya kupendana. It's more than just loving each other. Lakini kila partner anatakiwa kusimamia jukumu lake. Maana kila partner ana kitu chake ambacho anatakiwa akisimamie na ana kitu chake ambacho anatakiwa akifuatilie. Na hasa kwenye eneo la uchumi na maeneo mengine ambayo Mungu amempa kila mtu nafasi. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, hicho ni kitu cha msingi sana, especially for newlyweds, ambacho mnatakiwa mkijue kwamba tukitaka ndoa ikae vizuri na ikae muda mrefu na ikae idumu, ni lazima kila mmoja ajue kwamba zaidi ya kupendana, we have to do something else, we have to be responsible na zile nafasi ambazo tumepewa ndani ya nini, ndani ya ndoa. Na sasa kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa ambayo Mungu amenipa pia neema ya kuongea ni kwenye uchumi. Yaani uchumi umeleta changamoto nyingi. Inawezekana 90% au tuseme okay 8, 90 it's too much, 70% ya ndoa nyingi zimepanga la nyuka, watu wameachana, wamegombana kwa sababu tu walipata changamoto kwenye uchumi. Na tunapoongelea changamoto kwenye uchumi ni kubwa sana. Kuna wale ambao wana hela sana, kuna wale ambao wana hela katikati na kuna wale ambao wana hela kidogo. Lakini wote wamepata changamoto kwenye uchumi kutokana na maeneo waliopo. Lakini recently kuna kitu ambacho kimekuwa kinaongelewa sana na wamama, alafu kimekuwa kinaumiza sana wanawake. Ni kama kuna mgawanyiko wa majukumu, lakini ni kama yanaelemea upande mmoja. Na ndo kitu ambacho nataka tukiongelee leo, na namna gani ya kutatua hiyo changamoto. Ni kama wanawake wamekuwa na majukumu makubwa, yaani makubwa sana kwenye uchumi kuliko wanaume. Ninaposema wamekuwa na majukumu, ninamaanisha now they work really hard, they provide a lot. Yaani unakuta asilimia kubwa mwanamke ndo atoe chakula, atoe hichi, atoe kile, atoe kile. Na mwanaume anaweza kuwa na options nyingi, anaweza akawa na kazi lakini atoe, lakini wengine unakuta kweli kazi hawana, au wengine they are just irresponsible. Yaani haoni sababu kwa nini atoe wakati kinaweza kupatikana. Sasa kuna wale ambao kweli wamepata changamoto ambazo zimewanyima nafasi ya kusimamia tena kama kina baba. Lakini kuna wengine ambao wanafanya makusudi. Kuna kila drama inayoendelea. Bottom line is, wanawake wamejikuta wana mzigo mkubwa sana tofauti na wazazi wetu wengine ambao walikuwa ni wa zamani kabla ya kizazi chetu. Sasa either way kumekuwa na malalamiko sana, yani kwamba wanaume wengi wabaili, wanaume wengi wanakopa sana siku hizi, au wanatuma wake zao wakawakopee kwenye hivi vikundi labda vikoba au upatu au nini, lakini pia they are spenders. Yani they are not clear ni nini ambacho anatakiwa kukisimamia. Ingawa ukiacha wanaume, kuna wanawake pia ambao wana hizo tabia, they spend a lot, wana madeni sana na wabahili pia wa kuhudumia familia zao. Sasa kabla hatujajudge chochote, kila nyumba huwa inakuwa na sababu ya kwa nini mwanaume ameshindwa kufanya vizuri, ya kwa nini huyo mwanaume ameshindwa kusimamia uchumi ambao alitakiwa usimamie. Leo nataka unisikilize kwa makini sana, na Mungu akikupa neema akafungua masikio yako ukanisikia, hichi kitu ambacho Mungu amenipa neema ya kukuambia kitakusaidia sana, na kuna mahali nina uhakika kitakusogeza. Sasa mwanaume ambaye hayuko responsible, inawezekana mwingine hana kazi, lakini inawezekana wengine ana kazi na ana kila kitu, but they are just irresponsible.
Mwingine anapenda kukopa, mwingine they love to spend. Ndio ile mwingine hanunui chakula anakunywa sana pombe. Mwingine ni mtu ambaye sana labda ana wanawake wengine wengi sana nje. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kinachotokea kwako kwamba watu wanakopa, wanafanya hizo drama zote, sio wewe wa kwanza ku experience hicho kitu. Na kwa sababu wewe sio wa kwanza, manake Mungu alishaona hicho kitu kabla na alitengeneza namna ya kufanya ili huyo mwanaume ambaye hayupo responsible aanze kuwa responsible na familia yake. Oh, I love this. I love this so much. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Tusome story ya mama mmoja ambayo mama mume wake alikuwa ni nabii, alafu mume wake akafa, akaacha madeni. Sasa nataka nikusomee alivyoacha madeni, akamfata kiongozi wa huduma ambayo mume wake alikuwa yuko chini yake. Nataka tusome story kutoka Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tutaenda kwa kurukaruka. Neno la Mungu linasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na anayemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa majirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, hiyo ni moja, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Manake they should make use of the extra oil ili walipe sio tu madeni, lakini yawasaidie kwenye daily income. Sasa watu wengi sana tumejifunza hii mistari, lakini leo kuna perception nyingine ambayo wakati Mungu ananielekeza, alinielekeza nije nayo kwako. Nataka tuangalie namna ya kudili na mwanaume ambaye anashindwa kulea familia yake. Unatakiwa ufanye nini au unatakiwa ujiulize nini? Sasa hizi pointi zinazofuata nataka uziangalie kwa mfumo wa maswali, halafu ujiulize una majibu ya hayo maswali ambayo nimekuuliza. Hizi pointi zote ninazokutajia unatakiwa uwe na majibu yake au utafute majibu yake kabla hujaanza maombi ya kumkemea huyo baba, kabla hujaanza maombi ya kumuona baba hafai, kabla hujaanza maombi ya kumuona huyo baba ana mashetani na vitu vingine kama hivyo. Kitu cha kwanza kabisa, unapoona mwanaume amekuwa irresponsible, whether ana hela au hana hela, Umejua kwa nini halei familia? Hilo ni swali la kwanza ambalo lazima ujiulize. Nikiwa na maana, umechunguza ni kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ambaye hatalea familia akiwa hana sababu, aidha ni ya kijinga au ni ya akili. Umechunguza, umejua ni kwa nini halei. Kuna sababu kwa nini nakwambia hivyo. Tumetoka kusoma story ya mwanamke ambaye ni mjane. Hatumuoni huyo mama akisema kwa nini mumewe alikuwa na madeni, ila tunamuona mume anakufa na anaacha madeni. Kuna uwezekano mkubwa huyu mama alikuwa anafurahia kula hela akiwa hajui kama mumewe alikuwa anakopa. Au kuna times ambazo alikuwa halei familia, hamuulizi kwa nini ulei familia. Ina maana kwenye huduma ikulipi, kwa sababu the Bible says, anamwambia nani kiongozi kwamba mume wangu amekufa na alikuwa ni mcha Mungu. Maanake this guy knew God but yet alikufa akiacha madeni. Nini kilichofanya huyu baba asiwe responsible mpaka amemuingiza mwanamke kwenye madeni mpaka watoto wanataka waje wachukuliwe? Kama Biblia haijaandika, kuna uwezekano mkubwa huyu mwanamke alikuwa haoni sababu ya kufuatilia kwa nini mume wake haleti vitu. Maanake kama mpaka mtu anaingia kwenye madeni, maanake ni lazima kuna dalili zilionekana nyumbani. Wangekuwa na extra income, yule mwanaume anataka aingie kwenye madeni kwa sababu anataka something extra, wasingeishua kila kitu mpaka akasema nina chupa ya mafuta. Ni kwa nini huyo baba hatunzi familia yake? Umechunguza, umeona nini? Halei kwa sababu gani?
Ni jambo liko kwao. Inawezekana kuwa amemwona mama akisimamia familia. Kwa hiyo alipokuoa wewe, akili yake ilikuwa inamwambia kwamba na wewe utakuwa responsible kwa sababu amemwona mamake. Au ni marafiki zake wanaomzunguka, they are acting the way he is acting, kwamba ni wabaili au wanakopa sana au they are spenders. Haya, kuna wanawake wengine hivi ninavyoongea Roho Mtakatifu ananiambia ndani, wanasema mama, hata tukimuuliza hajibu. Listen to me. Umemuuliza Mungu kwa nini mume wangu alei familia? Maana huwezi ukamalizia kusema ana tabia mbaya. Do you know the reasons? Au utasema hana kazi, hata akiapply kazi hataki, anataka akae nyumbani. Do you know why? Kwa sababu there's always a reason behind the reason. There's always an explanation behind a challenge. Changamoto yoyote huwa inakuwa na maelezo nyuma, lakini wengi tunatakaga kuona changamoto inaondoka, maelezo yanabaki. Baada ya muda, kama hutakata mzizi wa hilo jambo, hilo jambo litajirudia tena. Sasa hilo ni jambo la kwanza na la msingi sana la kujiuliza. Kwa nini halei? Kwa nini hatoi hela? Kama unaona hauna majibu, hauna majibu yoyote, haujui kitu cha kufanya, umechunguza umekosa majibu, nenda mbele za Mungu na hili swali. Mwambie Mungu, hebu sema na mimi nisaidie. Kwa nini huyu baba anashindwa kulea hii familia? Usimjudge sana kama haujajua. Huyu mwanamke alikuwa hajui hata kilichomuingiza mume kwenye madeni ni nini. Hii ni hatari sana kama unakaa na mtu na hauelewi nyendo zake. Unajua iko hivi, neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu huichunguza nia ya nini? Ya roho. Maanake Roho Mtakatifu anajua uhalisia wa huyo mtu unayekaa naye. Anajua uhalisia wake. Yaani wewe hapo unaweza ukawa hujui, lakini yeye Roho Mtakatifu anajua. Why can't you make the use of it? Umwambie Roho Mtakatifu nisaidie, kwa nini afanye nini? Halei familia. Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali jingine la pili ambalo nataka nikuulize, umeongea na nani juu ya situation mnayopitia ambaye unajua, this is very important, anaweza kuwa na majibu ya maswali yako? Narudia tena, umeongea na nani juu ya situation mnayopitia ambaye unajua anaweza kuwa na majibu kwenye situation yenu? Tatizo kubwa la wanawake, ukiwa na maumivu, baba hatoi hela nyumbani, hataki kufanya kazi, anakuwa irresponsible, anajali familia yake, anapenda kunywa pombe. You talk to everybody, you talk to everybody. Hata ukionana na mtu kwenye daladala unamsimulia jinsi ambavyo umechanganyikiwa. Huyu mama unamwona, neno la Mungu linasema alikuwa ni miongoni mwa wake za wana wa manabii. Listen to me very careful. Huyu mama alikuwa na kampani ya wanawake wengine ambao waume zao walikuwa hai. Huyu mume wake lazima alikuwa na bond na manabii wengine ambao walikuwa chini ya Elisha. But you see this woman Brasha Takaya going straight to the leader. Anaenda kumwambia Elisha straight forward. Haumuoni akikata nyumba by nyumba. Haumuoni akianza kwenda kumwambia mke wa best friend wa mume wake. Haumuoni akitoka hapo anaenda kuambia manabii wengine wadogo wadogo, oneni mwenzenu alichonifanyia, ameondoka ameniacha na madeni, angalia anavyonitia matatizoni, mpaka watoto wangu wanataka kuingia kwenye utumwa. No, you see her going straight to the leader. Sio kila mtu unamwambia mnapopita kwenye changamoto. Unadhani mama alikuwa hana wakwe? Au unadhani alikuwa hana ndugu yule baba ambao angeweza kwenda? Neno la Mungu linatufundisha kitu gani? Who are you talking to? Unaongea na nani kwenye hiyo situation ambayo mnapita, ambaye unajua anaweza kuwa na majibu? Umebanwa sana, ulirudi kuomba kumwambia Mungu, nielekeze nikaongee na nani? Hii shida yangu nikimwambia nani ataitatua? Ndio maana divine helpers, kuna divine helpers wanaoitwa burden bearers, wanaobeba mizigo. Ndo kama yule aliyembebea Yesu msalaba, hawakuwa wengi. Huyu baba, huyu mama haumuoni akihangaika kwenda kwa baba wengine, humuoni akiwaambia wanawake wengine. Lakini wewe mpaka leo umeshawaambia watu wangapi tabia za mume wako? Hadi mjumbe wa nyumba kumi kumi anajua, bosi wa mume wako anajua, wakwe zako wanajua, mama yako mzazi anajua, baba yako mzazi anajua. Nani ambaye hajui kwamba mume wako ni mlevi aliyeshindikana? Na tangia wajue ni nini kilichobadilika, sweetheart. Kwa Nini huyu mama anaenda kwa Elisha? Kwa sababu alimpa nafasi Roho Mtakatifu. Nisaidie, naenda kwa nani? Maana huyo unaenda kumwambia anatakiwa awe na majibu yako. Imagine angekuwa amemchafua mume wake kwa wale manabii wote pale, na anasema mume wake alikuwa ni mcha Mungu. Watu wangesema nini wengine ambao walikuwa wanajifunza kwa yule baba? Maanake kuna wengine ukiacha wale wanaomdai watakuwa wanajua huyu baba he had a perfect family. Lakini unamwona anaenda kwa Elisha. Anapofika kwa Elisha anamweleza Elisha kitu ambacho ana face nyumbani. Mwingine anaweza akasema, mama, mimi nimeomba mpaka leo hakuna mtu aliyejitokeza. Hujaomba. Hakuna mtu aliyewahi kwenda kwa Mungu akamwambia Mungu nisaidie, niinulie mtu wa kuongea naye, Mungu akamnyimia, especially mwanamke. Kwa sababu Mungu anajua vifua vyetu vinataka kuongea. Lazima atakuletea mtu atakaye kusikiliza. Na inawezekana kwa sababu uliomba mtu atakayeongea naye au knowledge, utahitaji knowledge, ndio maana Mungu akaleta hili somo la changamoto. Unajua, unapoenda kuambia wazazi wa mume wako, unapoenda kuambia ndugu wa mume wako kwamba mumeo hataki kazi au anafanya kazi lake yenyewe ni mdogo au ni mbaili afanye chochote, wewe unaweza ukafikiri unamsaidia, lakini unaua ujasiri wake wote wa yeye kuendelea kupambana na maisha. Tena kama ndo alikuwa hana kazi na unamsema hayo maneno, anashindwa kabisa kuendelea kutafuta kwa sababu umeshamvuruga. Sasa wewe ambaye naongea na wewe, umeshavuruga mume wako how many times and you're expecting him to be the same? It can never be the same. Mwambie Roho Mtakatifu akuongoze, uongee na nani? Kwa sababu unachokitafuta ni majibu, sio kumchafua. Kumchafua hakusaidii. Alafu unajua ubaya ni kwamba sisi wanawake hatujui. The more unamchafua yeye, unajichafua na wewe, kwa sababu na wewe unaonekana ni mzembe. Uliolewaje na mtu kama huyo? Muone anakuja anatutangazia habari za mume wake, yeye mwenyewe ajishangae jinsi alivyo. Unatakiwa uwe responsible na nani unaenda kumwambia. Pointi nyingine ya tatu, acha kulalamika, anza kufanya jambo la kukutoa hapo. We know how to murmur. Jamani, tunanung'unika, tunalalamika. Huyu mama alilalamika kama alikuwa analalamika, haikumsaidia. Wadeni bado walikuja wanaomdai mume wake, walifika mpaka pale, akaona sasa hapa nikiendelea kusubiri mume wangu amekufa, siwezi kwenda kwa wenzangu nikaongea nao, nikiendelea kusubiri kwa kumnunia huyu baba kwa sababu alikuwa na madeni, watoto wangu wataenda utumwani. Wewe umekaa unalalamika, unatangaza udhaifu wa huyo baba, lakini unamwona huyu mama alipoamua kuchukua hatua, Mungu naye alichukua hatua. Unamwona the moment anasema ya kwamba mume wangu anadaiwa, anawiwa na watu wanataka waje wamchukue, humuoni Elisha akianza kumwambia alikopaje, mbona sina taarifa, mbona sijui. Anamuuliza unataka nikufanyie nini? The moment umeacha kulalamika, Mungu atainua mtu kwanza wa kwenda kumuona. Lakini sio tu mtu wa kwenda kumuona, cha pili atakusaidia ujue unatakiwa ufanye nini. Wengine unalalamika mpaka unaenda mbele za Mungu, afukuzwe na kazi, akome, maisha yake na yawe magumu na alaaniwe. Unasahau kwamba umezaa naye. Kwa hiyo yeye atakapotoka pale akalaaniwa, akapata mashida, akapata akagongwa sijui na gari, wengine wanaombaga maombi ya staili hiyo, wewe ndo utakayeanza kwenda Muhimbili mwenyewe, and nobody will be there to support you. Hebu anza kumwambia Mungu, naomba unisaidie, ninafanya nini? Emu acha kulalamikia hiyo tabia yake, anza kutafuta namna kufanya kazi kwenye hiyo tabia alionayo. Wewe unafanyaje? Mwambie Mungu, nifungulie namna ya kufanya, nielekeze nifanye nini kwenye hili jambo. Hakuna kitu Mungu anachukia kama malalamishi. Wana wa Israeli walikaa, walizunguka na kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka sehemu ambayo haikutakiwa hata kuchukua mwezi kufika. Walizunguka ule mlima. Mnajua wote hiyo story. Kwa nini walizunguka ule mlima? Walikuwa wanapiga malalamishi. Neno la Mungu linasema uniulize tuojiane, eleza haki, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sio lalamika. Ukilalamika Mungu asikii. Nenda kamwambie. Tunaposema anza kufanya jambo la kukutoa hapo, hatua ya kwanza, kama kifua chako unaona kinahitaji mtu wa kuongea naye na wewe umekosa majibu, anzia hapo kwa kumwambia Mungu, niletee mtu.
Father, wherever the person is anayetakiwa kuwa na majibu yangu, bring that person close to where I am. Umenielewa? Asante. Pointi nyingine ya nne ya namna ya kukaa na mtu ambaye anaonekana yuko irresponsible. Wakati unamsubiri abadilike, fanya jambo la kuokoa familia. Hey. Yaani naomba unisikilize kwa makini. Wakati unaendelea kumwamini Mungu, usiendelee kukaa. Huyu mama wakati anaendelea kumwamini Mungu ya kwamba mumewe atalipa madeni, alinyanyuka akaenda kwa Elisha. Hapo ulipo una nini? Ndio maana Elisha alimuuliza yule. Wanawake wengi wanalalamika, sina hata 100. Hapana. Oh, mwingine nina hela lakini ni zangu. Fanya jambo litakalookoa hiyo familia, ama sivyo madeni yatawazidi, ama sivyo watoto wako hawatavaa vizuri. So much will be happening. Wakati unamsubiri yeye, endelea kukazana na lea watoto wako. Mungu atabariki kapu. Unamwona Mungu anashughulika na maisha yule mjane. Ningekuwa sija kusomea kwenye Biblia ungesema pana. Tena yeye amefiwa na mume. Wewe ambaye mume yupo, manake bado una uwezo wa kuona badiliko linatokea ndani yake. Mwambie Mungu, naomba unisaidie. Naanzia wapi? Chupa yangu ya mafuta ni ipi? Kwa sababu inawezekana hata wewe mwenyewe umesahau kama una ujuzi, umesahau. Roho Mtakatifu akukumbushe. Kuna kitu kimoja ambacho tunakijua, neno la Mungu linasema unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kwa sababu ukisema tu ukae, this is trouble. Mtakwisha wewe, yeye na watoto. Wakati unaendelea kumsubiri Mungu ambadilishe, Mungu amtengeneze, Mungu amsaidie, usikae. Na nimekupa mfano wa kwenye Biblia na neno la Mungu ni hai. Huyu mama alinyanyuka yeye na watoto wake and they started working. Mwanaume ambaye ni responsible ni kama tu ambavyo yule mume wa mjane hakuwepo, kwa sababu hakuna chochote ambacho anakiadd bado. Sasa kama Roho Mtakatifu anakuletea somo kama ile, anakwambia anza kupambana, usiseme ukusikia. Usiseme mimi sijui bwana, namsubiria kwanza mpaka abadilike. Atabadilika. Yesu alipokufa msalabani, wewe ulikuwa hujabadilika bado. Yeye alikufa kwanza, wewe ukabadilika baadaye. What makes you think he will not change? Wakati wewe unaendelea kutransform na kushughulikia mambo ya nyumba na unaendelea kumwambia neno Mungu, Mungu atafanya. Pointi nyingine ambayo ni ya msingi sana, angalia kama kuna nguvu za giza zinahusika kwenye changamoto ya uchumi wenu. Angalia kama nguvu za giza zinahusika. Je, nyumbani kwao wakoje? Wana laana ya umaskini? Kuna nyumba zingine hata wewe unafahamu, ukienda unaiona poverty hapa inakutazama. Aya, kama unasema ni mbaili, ukoo wao ukoje? Is it something ambayo imepita kwenye ukoo? Kuna nyumba nyingine unaona kabisa mke mkubwa ananyimwa hela, mke wakati ananyimwa hela na wewe umeingia kwenye ukoo huo huo. Kwa hiyo unajua okay, kwenye hii nyumba hichi kitu kiko kwao. Hawatoagi hela. Au hela yake inafanyia mambo ambayo yeye anaona ni ya maana na wewe unaona sio mambo ya maana. Chunguza nyumbani kwao amefanya nini. Kama mtu wa kwanza alijali gari hakujali kujenga, na wa pili atafanya hivyo hivyo, atajali tena gari, hatajali kujenga. So it's something that is passing kutoka kwenye upande wa mume wako. Angalia na chunguza hivyo vitu. Kumbuka nilichokwambia mwanzoni, jiulize kwa nini halei familia. Sasa moja kati ya majibu utayapata hapa kama kuna uhusiano wa nguvu za nini? Za giza. Kwao wanafanikiwaga mpaka wapi? Unaweza ukawa umekaa na mtu ambaye amemaliza form 4 na nyumba yao nzima amemaliza la 7. Unamlalamikia ni mchoyo, mbaili, hufanikiwi, umelost tu, lakini nyumbani kwao yeye ndo superstar. Kuna mahali amepita. Wewe ukiangalia kabisa unaona na wewe ni shahidi. What makes you think it will be different if you will not pray? Kwenye somo la uchumi lililopita ambayo ilikuwa ni full segment ya uchumi, tuliongelea habari ya ndoto. Anaota nini? Au kila unapomuombea wewe usiku unaoneshwa na Mungu kitu gani? Kama Mungu amekupa sight, unaweza ukaniambia unaonaga vision gani? Au unasikia Mungu anakuambia ushughulikie wapi? Mnaota ndoto za aina gani? Mandoto ya majini mahaba. Anaota anaokota labda coin, Yaani anafanya fanya vitu vya ajabu. Mwingine anaota yuko kwenye vyoo, mwingine anaota yuko shule, shule ya msingi, shule ya sekondari, wakati alishapita kwenye hizo nafasi zote.
Ili swala la uchumi na nguvu za giza, nenda kwenye series ya uchumi, andika tu uchumi Minister Mocky kwenye YouTube, utaona kila kitu. Lakini sio mara zote inakuwa ni nguvu za giza. Fuatilia vitu vyote vitano nilivyokueleza. Ni wapi ambapo mnakwama? Kama ni mapepo, fine, tunaingia kwenye segment ya maombi, yatatoka. Lakini vitu vingine, wakati tunaendelea kumsubiri Mungu amsogeze, lazima ushughulikie vitu vyote ambavyo nimekuelekeza. Roho Mtakatifu kwa nini aongelee jambo la watu ambao wako irresponsible? Kwa sababu hilo tatizo ndio anataka kuliaddress kwa muda huu. Sio kweli kwamba tusingeweza kujifunza, sio kupanga bajeti, kufanya nini, lakini nimekueleza vitu vitano. Unajua nini kwa nini alei familia? Unaongea na nani kuhusu situation mnayopitia? Umelalamika sasa, acha kulalamika. Wakati unamsubiri abadilike, fanya jambo. Yule mama angekuta watoto wake wameuzwa, wameondolewa akalipe deni la babao, lakini aliondoka mbio mbio na alifata maelekezo aliyopewa. Unapoangalia vitu vyote hivyo, maelekezo gani mwishoni hapa Roho Mtakatifu anakupa uyafate? Huyu mama unaona aliambiwa nenda kaazime vyombo, wewe umeambiwa ufanye nini? Mwingine anaweza akawa anasema, oh, mimi siwezi, sijui nini, maisha yangu ni magumu, lakini unashangaa Roho Mtakatifu anakuambia anza kupika maandazi. Mwingine unafanya kazi, anaanza kukwambia kata matumizi. Unasema kwa nini amsaidii yule baba? Ananiambia mimi. Mungu wakati anamtengeneza lazima nyinyi muendelee kuishi. Lazima maisha yenu asistop. Hawezi tu maisha yakaishia njiani kwa sababu kuna mwanaume mmoja aliyeamua kutokulea familia yake, au nguvu za giza zinamsababisha asilee familia. Wengine mpaka majini mahaba yanawakuta. Unaota unalala na mwanamke, anaota analala na mwanaume mwenzie. Sasa hivyo vitu vyote hivyo vinaleta shida sana kwenye ulimwengu wa roho. Lakini utakapofuatilia haya mambo yote, ukapata majibu yake leo, tutakapoingia kwenye maombi na kumwambia Mungu kwa habari ya vitu ambavyo tumejifunza mpaka sasa hivi, mkono wake utakuwa ni halisi sana. Maana yeye ni mwaminifu, alichoahidi atafanya, atafanya. Praise the Lord. Iwe ni mwanaume anaficha hela, iwe analea ndugu kuliko wewe, fuatilia hivi vitu nilivyokuambia. You will come back with a testimony. I'm telling you, you will come back with a testimony. Kwa sababu kama ni nguvu ya giza tutaiondoa, kama ni anointing tutaomba Mungu awapake mafuta yawe juu yenu wote wawili, wewe pamoja na baba. Sasa ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvifuatilia. Lakini kubwa kabisa kuliko yote, fanyia kazi vitu vyote nilivyokuambia. Knowledge can never turn to be of any help kama hau apply nilichokuambia. Leo ni siku nyingine. Kwa nini usiingie kwenye maombi yako binafsi ukamuuliza Mungu maswali kwenye maswali ambayo nimekuuliza na wewe una majibu? Mungu, niongee na nani? Mungu, ninaokoaje hii familia? Yule mama alipewa maelekezo. Aliambiwa nenda kaazime vyombo. Wewe Mungu anataka akupe maelekezo gani kabla tujaingia kwenye maombi? Hebu hakikisha hilo jambo unalifanya na linakuwa ni halisi, kwa sababu kama utaamua kutokutilia maanani, Mungu hawezi kuja kukusaidia kipenzi changu. Ni lazima wewe kwanza uone umuhimu, ni lazima wewe kwanza uone kabisa kwamba okay, hapa natakiwa nifanye 1 2 3 4 5. Mbingu hazijawahi kunyamaza na hazitakunyamazia kwenye hili. Aliyenituma nije nikueleze ni Mungu. Na kwa sababu ni yeye aliyenituma, ni yeye ndo anayetaka kufanya hilo jambo. Ukiuliza maswali yote na Roho Mtakatifu akakupa majibu yote, then tutakuwa tayari kuingia kwenye maombi ya pamoja sasa. Unaweza ukajiuliza utasikiaje? Wakati unaomba mawazo yatakuja kwa nguvu, yakikwambia sababu ni hii, sababu ni hii, yanajirudia, hata ukipotezea yanajirudia. Ujue huyo ni Roho Mtakatifu anakusemesha kwa habari ya nini ambacho unatakiwa kukifanya, kwa habari ya shida imekaa sehemu gani, ameona wapi au amejifunza wapi hayo mambo ambayo anayafanya. Yote hayo utakapoenda kuomba, Roho Mtakatifu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninamweka mtoto wako kwenye maombi siku hii ya leo. Atakapokuja mbele zako, Bwana wa majeshi, fungua masikio yake, Fungua macho yake. Mungu, sensi zake zote zinazotakiwa kumruhusu kusikia kutoka kwako kwa habari ya maswali aliyonayo. Bwana Yesu, sema naye, mtetee e Bwana, muoneshe shida iko sehemu gani, muelekeze anachotakiwa kukifanya wakati anaendelea kumsubiri Baba na kuendelea kumwombea. In Jesus mighty name, amen. Mimi naitwa Minister Mocky, na kwenye YouTube na kwenye Instagram napatikana kama Minister Mocky. Namba yangu ni 0717047067. Kwenye Facebook napatikana kama Mocky Abraham Nkonoki. Mungu akulinde, Mungu akutunze, na ninatamani akupe mwanzo mpya kwenye eneo lenu la uchumi. God bless you.